Family affair.
Naam, karibu tena mtazamaji. Kenya imepiga hatua kubwa katika vita dhidi ya ugonjwa wa malaria huku ripoti zikionyesha kwamba watu 84 kati ya 1000 wanafanyiwa vipimo kubaini iwapo maambukizo ya ugonjwa huo kulinganishwa na mwaka 2016. Hapo ni 111 pekee walikuwa wakiambukizwa kati ya watu 1000. Hata hivyo, juhudi hizi huenda zikaathiriwa na hatua ya Marekani ya kusitisha ufadhili wake kwa shirika la USAID ambalo limekuwa mstari wa mbele kufanikisha miradi kadhaa kwenye sekta ya afya nchini. Licha ya takwimu kuonesha kuendelea kupungua kwa maambukizi, ipo haja ya serikali za kaunti na ile ya kitaifa kuweka juhudi zaidi kabambe ili kufanikisha vita hivyo. Takriban kaunti 10 zipo chini ya uangalizi wa maambukizi ya ugonjwa huo wa malaria, baadhi zikiwa za maeneo magharibi ya nchi.
Malaria remains a burden to many of our households. Over the past 1 year, Kenya has undertaken critical interventions that have accelerated progress in malaria control, and one of it being the conducting of an end-to-end digitalization of mass net distribution campaign. And this campaign delivered 14.6 million long-lasting insecticidal nets across 24 counties, and we reached 4.5 million households, and that covered a population of about 28 million people.